Kiongozi wa Wasafi mwenye hela nyingi nchini for the dollar. Nakunulia mdogo wake la birthday ananihesabia dola. Zawadi ya birthday nimepokea from my brother's king. Thanks so much. Thanks so much. Say happy birthday to Jeannie.
Happy birthday to Tina.
Oh my goodness. Oh, thank money. Kiongozi wa Wasafi mwenye hela nyingi nchini for the dollar. Nakunulia mdogo wake la birthday ananihesabia dola. Zawadi ya birthday nimepokea from my brother's king. Thanks so much. Thanks so much. Say happy birthday to Jeannie.
Happy birthday to Tina.
Oh my goodness. Oh, thank money. Kiongozi wa Wasafi mwenye hela nyingi nchini for the dollar. Nakunulia mdogo wake la birthday ananihesabia dola. Zawadi ya birthday nimepokea from my brother's king. Thanks so much. Thanks so much. Say happy birthday to Jeannie.
Happy birthday to Tina.
Oh my goodness. Oh, thank money.
Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli na wale ambao wanapotaja Mwenyezi Mungu wanaingiwa na hofu kwenye nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana, wanaposikia aya zetu wanazidisha wao imani. Yaani ukiona anataja Mwenyezi Mungu hauna hofu katika moyo wako, wala inaposikia Mwenyezi Mungu hauna imani, imani haikuzuii. Ujue sio muumini. Ndio maana kuna aya anasema ya almuslimun na ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu na nyinyi, afu nyingine anasema enyi ambao mlioamini. Sio kila Muislamu kaamini jamani. Mwenyezi Mungu afafanua innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allaha wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ndio maana unapomwamini imani inakuponya. Sheria wa Blabe Mwenyezi Mungu akasema kullu a'malu binnia. Mtume akasema kila jambo linaenda na nini? Na nia.
Nia.
Ndio maana Blabe ukiumwa kichwa unakunywa dawa tatu. Dawa tatu zinatengenezwa na nini? Naomba nijibu.
Sijui.
Kwa hiyo ukinywa unapona. Kama chokaa.